Kedi songa songa, nataka kutumia time yangu vizuri sana.
Ah, hiyo time na hapana bwana. Mtu aongea hata 7 minutes.
Ongea kama mtu amekula bwana.
Nataka kumwambia Wakenya hivi, umesema Raila support asimame, asupport Ruto ama support Gachagua.
Nataka kumwambia. Huyo mtu ni joka.
Bwana, mimi nataka tu nione mtu anaweza toa Ruto. Hiyo ndiyo kitu nataka nione. Nyamazeni. Mtu anaweza toa Ruto.
Ni nani?
Na mtu anaweza toa Ruto, hata ni wewe unaniuliza ni nani? Kwani wewe ndiye mtu asimame as candidate, as Kenya president? Kwani lazima ende uangalie hizi vitu vizuri. Lazima ukuwe na 35 years and above. Wewe kufika 2027 uko na 35 years. Wewe ni is a graduate, we uli graduate. Wewe you are a Kenyan citizen. Sababu gani wewe mwenyewe una doubt huwezi toa Ruto? Sababu gani wewe una doubt huwezi toa? Kwani wewe huwezi simama?
Raila anatoa
Wewe uko na makende ngapi ule jamaa ana?
Makende
Saa hii tumechoka na Ruto bwana.
ni Makende na Kasala.
Na mimi nataka kumwambia baba Raila Amolo Odinga, vile hata Okanga alisema
Wewe mwana
Eh.
bwana, tumelia ya kutosha.
Yawa, om.
sema wewe.
Almost umejua wewe unasema mimi nimelia na wewe
Watu wengi.
Mimi nimezoea.
sometime hukupiga kura.
Ah. Ah.
Mimi ndiye nikuje niseme hivyo baba, kama atakuwa playmaker coming 2027, najua hata wewe unajua kitu playmaker ina mean.
Boss ni comedian.
Mimi Okanga wachema ni mimi.
Okanga alipewa 1.3 na ameparara ni kama alipewa
Mimi kinasema
Pesa ilienda wapi?
unaoi mambo ya Gachagua kwenda vile baba Raila Amolo Odinga walisema as ODM, walisema wali play role kubwa, wali play bwana, wali play role kubwa ndiye Gachagua aende wapi?
Dakika moja.
Aende nyumbani. Na mtu kutoka Western, nilisema hii kitu last week, nilisema Wetangula is a joker. Wetangula fai kukuwa speaker ya National Assembly ya Kenya. Nilisema Raila Amolo Odinga na watu ODM wanaingianga mahali wakiangalia future yao.
Yes.
Leo hii wanataka kung'oa Wetangula.
Hiyo ni kwa sako mosi.
Watu wa Western wanaenda kuanguka wapi?
Hii ni pesa ya Raila.
Hakuna Wetangula ende nyumbani, na pale wataweka Otiende Amollo.
Wanasema baba retire.
Na wale umutu kidogo, wale walikuwa najua
Wacha kuguza tu.
Usiguze Waluhya.
Okanga ujuange hesabu ya Jaluo.
Jaluo si mtu, si
Okanga ujuange hesabu ya kutoka Luoland.
ajui.
Ujui hii hesabu inakuanga A plane, A plane.
Mwambia
Huyo mtu anaangaliaga mbele.
kula wasichana wa Jaluo lakini hujui wa Jaluo.
Saa hii walikuwa naona, ulikuwa najua Gachagua akisema enda nyumbani watatoka bure. Saa hii wanataka kung'oa Wetangula. Na umejua Wetangula enda nyumbani.
Hawezi.
Wake Wetangula kwani ako na MPs ngapi?
Mwambie kula wasichana wa Jaluo kuwa na akili.
Ako na MPs ngapi? Ako na MPs ngapi?
Ken, malizia, malizia.
Malizia Ken.
Ana MPs.
Angekuwa na MP nani wa Azimio angechukua.
Sawa.
Nikimalizia nasema hivi, bwana, hii ya haki.
Malizia mimi na ama Nairobi. Raila nitumie fare yangu.
Nikimalizia nasema hivi,
Nataka kuambia Raila nitumie fare yangu.
Pupua hapo baba.
mimi bado na blame wa Kikuyu.
Ah.
Raila nitumie fare yangu naenda Nairobi.
Hawezi.
Na blame hao watu sana.
Maisha amenishinda.
Unapata kijana yao na Gachagua watu wamefanya pelekwe nyumbani wa Kikuyu. Alikuwa anasema ni mlima mlima. Gachagua alikuwa anatoka hapa kwenda Colombia kutafuta mambo ya majani chai. Hao watu wauze majani chai kwa bei poa. Leo hii wako kwa nyumba. Mimi nashangaa sana. Nilikuwa naona Gachagua akitolewa. Landlord anagonga ke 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 ke, nikiangalia ni Kikuyu. Namwambia kwani what is wrong with you? Hati anataka pesa, anataka pesa na mtu wake anatolewa kwa kiti. Huoni vile watu pia wana confuse sometimes. Yaani
Tuache siasa ya maandamano.
Ken, malizia time.
mtu anauza dawa ya mende hapa na Gachagua anatolewa, na Gachagua ndiye alikuwa anasema watu wa mlima, watu wa mlima.
Na Mkamba 2027.
Mpaka siku gani? Gachagua nini nilikuwa nasema hivi?
Ken, time.
Summarize.
Gachagua ukirudi hapo hata
Kendi wuoyo.
Ayana huwa.
ungesema bunge la wananchi tungesimama na wewe watu wa Jacaranda.
Kendi wuo Trump.
Kuliko hao Wakikuyu wanakudanganya tu wanakupenda. Kwanza walisema hati wewe si Mkikuyu.
Thank you.
Lakini leo I'm not comfortable.
Ken, time, Ken. Ken, Ken, Ken.
Why cannot comfortable?
Ona, ona.
Why?
Sasa
Time is congested.
Ken.
27 wanonu walo unu. Mimi wacha niwaambie for free. Raila hata ashikane na Ruto, Raila asimame peke yake, Ruto bado atampiga bila condom mapema bondo.
Bwana, wacha niongee bwana.
Na Raila akishikana na Ruto ati wasimamishe Raila, wakwe pamoja. Mimi nataka niwaambie for free, Wao watu wote wana numbers, round hiyo hakuna pale wanaenda. Wao watu wote wanaenda nyumbani. Kwa sababu 2007 Raila Amolo Odinga alisimama na Ruto, si walipigwa bila kondomu wakaenda nyumbani? Walienda nyumbani mapema. Hata this time wakisimama kwanza, Ruto, acha nikwambie, Gachagua akienda nyumbani, hata unaenda nyumbani. Kindiki kikula kiapo, wewe unaenda nyumbani, tusikudanganye. Tuwezi kubali wewe ndio ulileta huyu Gachagua. Unatuambia Gachagua aende alafu ubaki. Mnaenda nyinyi wote, tuwezi kuwadanganya. Na mimi nataka niambie Wakenya, tuamkeni, tuachane na hao watu wamesimama miaka nenda miaka rudi, hakuna kitu wanatuletea. Hao watu waende wapumzike. Tubaki na young Turks wako Kenya. Tuachane na hao wazee. Watu wamekaa kwa uongozi 30, 35 years, 20 years warudi nyumbani. Tunataka vijana wadogo wadogo wakina Babu, wakina Ndindi Nyoro, wakina Morara ndio tunataka hapa. Wakina Mjukuu, wakina Mosha, wakina Okanga, tunataka watu kama hao.
Okanga sio kijana.
Tunataka vijana wadogo, hatutaki wazee. Na mimi nataka niwaambie, nilikuwa nasikia hapa watu wakisema ati ODM haikufanya handshake. Mimi leo nimeona gazeti wabunge wa ODM wanasema, ai bwana kiongozi,
Hata mimi nimeongea dakika 3.
Ongea.
wabunge wa ODM wakisema ati wao ndo walisaidia William Samoei Ruto Gen Z wakaacha maandamano. Watu wa ODM wakasema tena wao ndo walisaidia Ruto kutoa Gachagua. Sasa tena wanataka waongezwe tena nyama ingine. Sasa mimi nataka niulize watu wa ODM, nyinyi tuliwachagua mwende mtetee wananchi ama nyinyi mlienda kujipendekeza mpate viti?
Tunataka spika.
Mimi nataka niambie watu wa ODM,
Tunang'oa Wetangula.
nyinyi mmependa kulamba masani za watu.
Hawa wanabunge wanatoka.
2027 mimi nataka niwaambie for free, watu wa ODM wengi watarudi nyumbani. Mwenye atarudi kwa kiti ODM ni Babu Owino peke yake.
Hapo.
Wao wamebaki wakina Sifuna, wakina sijui wakina nani, wanarudi nyumbani.
Wote nyumbani.
Sisi tuwezi kubali viongozi wenye hawezi tutetea. Wao wanaenda kutetea tumbo zao na watu wao, na sisi wanatuacha hapa Jacaranda tukiparara midomo. Mimi nataka niwaambie 2027 nyinyi mnaenda nyumbani, na mimi nataka niambie koti ya Kenya, koti ya Kenya ina haki.
Haina.
Koti ya Kenya ina haki. Kitu yenye wamefanyia Gachagua, wamefanyia Gachagua kitendo hajafanyia mtu. Gachagua anadhulumiwa kama ni mtu mwenye hakuzaliwa hapa Kenya. Na mimi nataka niambie Wakikuyu, Wakikuyu nyinyi ni watu wajinga, sijaiona hii Kenya. Nyinyi ni waoga, nyinyi ni makumbavu. Nataka niwaambie, ingekuwa Jaluo ndo amenipijiwa, mungeona hii Kenya ni akina nani?
Hata wangepita Kericho.
Hata leo hii bunge ingekuwa, lakini nyinyi Wakikuyu kazi yenu ni kukula jaba na kuvuta gamu na kwenda kuuza mwili wenu kukonange.
Dakika 3.
Hamkumbuki kijana wenyu.
Hey.
Fika hiyo time bwana.
Sawa. Asante sana.
Ha?